Mimi nilikuwa Dodoma, na kwa kuwa mimi ni mbunge niliyemaliza muda wangu, na bahati nzuri wabunge wote wa Chadema kwa maana ya Esther Matiko na Heche tunafahamiana. Esther amenikuta kwenye siasa, kwa yeye kisiasa ni mwanafunzi wangu. Heche amenikuta kwenye siasa, kwa hiyo Heche mimi ni mwanafunzi wangu, kazi nimewafundisha mwenyewe. Naomba niwaambie yafuatayo. La kwanza, kama una changamoto, kama tunazo kero na tunataka tuwatume watu wapeleke mahali sahihi, mahali ambapo Watanzania wazalendo wanagawana keki ya taifa, ninakuomba ukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, usiendelee kupiga mark time. Na kwa sababu hiyo, wakati Mheshimiwa Rais anafanya ziara katika wilaya zingine zote Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuja wilaya ya Tarime hapa, na wabunge wa upinzani waliopo walipewa nafasi ya kusema mambo ambayo Mheshimiwa Rais angeweza kuyachukua akatatua kwa ajili ya watu wa Tarime. Hawakufanya hivyo. Yule wa vijijini alipoambiwa seme kero, aliweka mikono mfukoni. Uongo kweli? Huyu wa mjini akamwambia rais afanye kama alivyofanya maeneo mengine. Maana yake ni kwamba kama aliacha bila kutekeleza mradi aendeleze, amefanya kama alivyofanya. Ndio maombi yaliyofanyika. Kama mnataka maji hapa mjini, tuachane na maji ya tope. Kura yako, maendeleo yako, haki yako, piga kura kwa Michael Kembaki hapa Tarime mjini. Kama mnataka soko lijengwe, ambalo mimi nilisimama hapa ni mgombea wa Tarime vijijini, lakini hapa mimi ni naibu waziri wa TAMISEMI. Miradi hii ni miradi ya kimkakati, imepelekwa maeneo mbalimbali ya nchi. Hapa halmashauri ya Chadema waliambiwa walete mpango kabla ya kupata majibu ya serikali, wakaleta greda, wakavunja soko, tukaomba mpango haupo, fidia haipo na mipango mingine, zoezi likakwama. Ninawaomba kabla halmashauri wale wanaogombea Chadema wakiongozwa na mbunge wao Esther Matiko, kabla ya kuja kuomba kura wawaambie kwa nini walivunja soko bila kuwa na mpango mbadala. Lazima waeleze. Lazima waeleze. Hauwezi kwenda kubomoa nyumba kwa sababu umeahidiwa kwamba leta nitakusaidia. Unaambiwa jenga kwanza, hata ile ya zamani inafaa, mpaka ukabidhiwa funguo uingie ndani ndio naamini kwamba kweli umepata msaada. Walivunja soko bila mpango. Mpango uliopo ni mpango wa Chama cha Mapinduzi, na mpango huo mwenye ufunguo wa kuleta soko, kuleta maji, barabara, elimu ni Michael Kembaki. Pigieni kura za ndio. Ndugu zangu, mnafahamu kabisa kwamba mimi nilikuwa upinzani. Uongo kweli? Hapa nilisimama mwaka 2010 kutaka ubunge wa Tarime, na nilianza mwaka 2008 kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2008 haikuwezekana, 2010 haikuwezekana, 2011 nikaenda Ukonga nikagombea serikali za mitaa 2014. 2015 nilikuwa mbunge. Kwa hawa wagombea wa Chadema wakiwepo na Tundu Lissu, tulikuwa pamoja katika vikao, tunafahamiana. Tulipokutana Morogoro mwaka 2016 kabla ya kwenda Dodoma, Mbowe na Heche ikawa wanatoa msimamo namna ya kwenda kuchangia bungeni. Mimi niliwaambia wabunge wa Chadema kwamba nchi hii rais ni Magufuli na serikali ni ya Chama cha Mapinduzi na mawaziri ni makada wa CCM. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kama unataka maji, hiyo unapenda au haupendi, lazima ujipendekeze CCM kwa mawaziri wake ili wakusikilize. Kama unataka barabara, lazima muone kada wa CCM, waziri wa barabara akusikilize. Nilipowaambia wakasema mimi ni msaliti, nimebadilika baada ya kuwa mbunge. Nikasoma upepo. Ilipofika mwaka 2018 nikasema kipi bora, nimsikilize Mbowe anayenidanganya au nijipendekeze CCM watu wangu wapate mradi? Nikaona nijipendekeze Chama cha Mapinduzi. Na naomba niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, nimeona.
Kuna klipu zinazunguka wanasema Waitara hajafanya chochote Tarime, Ukonga, amekimbia, amekataliwa. Katika watu wenye misimamo, lakini misimamo ya akili, katika watu ambao wanajitambua ni pamoja na mimi. Sasa tupime misimamo ya kina Esther na Heche na misimamo ya Waitara. Mimi nilipotoka Chadema nikaingia CCM, hapa nilipo wote wanasema shikamoo naibu waziri wa TAMISEMI. Piga makofi tafadhali. Na nilikuwa nakuja kufanya ziara hapa, nikisikia Esther anataka kukimbia kimbia mtaani au vijijini Heche, namwambia DC kesho nitaenda kwenye ile shule. Nikisema mimi naibu waziri, ratiba ya Heche nakufa. Uongo kweli? Piga makofi mwanaume anapita. Lakini mimi Ukonga nilipewa fedha shilingi bilioni 1.5, ninapozungumza nimeongezewa milioni 500. Pale Kivule tumejenga hospitali ya wilaya majengo 7, akina mama wanatibiwa. Wao wamebaki na msimamo. Kuna nini hapa Tarime? Ninapozungumza Gongo la Mboto nimepata mradi wa maji wa serikali ya CCM shilingi bilioni 6.9 unajengwa, kata 5 watapata maji. Ninapozungumza pale Chanika nilipata fedha shilingi bilioni 8.4 hospitali mama na mtoto, operation mumo kwa mumo, iwe maji iwe damu naongezewa hapo hapo. Nani mjanja, mimi au wao? Nimerudi nyumbani hapa. Na mimi ninachotaka kifanyike hapa kwenye wilaya hii, nimekaa kwenye serikali ya Magufuli kama naibu waziri. Nilizunguka nchi hii nikiwa upinzani kabla ya Magufuli. Nimezunguka rais akiwa Magufuli. Naomba niwahakikishie mbele za Mungu, watu kama Magufuli hawazaliwi kila siku. Na akitoka Magufuli, hao wanapobeza, wanaopinga pinga wataandika vitabu vya kihistoria. Huyu mtu wa watu mpigeni kura za ndio. Lakini niwaambie, tumekuja na Michael Kembaki. Nataka nikitoka Kaangaliani, bunge limeitwa na spika, nampitia Kembaki, tunaenda Dodoma. Kama kuna uchochoro haujui, mimi nitampitisha. Nataka tukienda kwa Rais Magufuli, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa mkoa kwamba wilaya Tarime ni jina kubwa, tunaonekana wanaume majasiri, wanawake wenye akili, vijana wazuri sana. Inapokuja kwenye maamuzi unaonekana umeikomoa CCM, umekomoa watu. Inapokuja kwenye maendeleo, tuulizane hapa, nani leo hakuoga maji machafu hapa Tarime? Kama unajua hujaoga maji ya tope, nyosha mkono juu. Kama unajua umeoga maji ya tope, nyosha mkono juu. Swali la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho. Ndugu zangu nisikizeni. Ninaomba sana. Kama mimi ningetaka kuendelea kwa mbunge Nyoro Nyoro, ningebaki Ukonga kwa sababu nilikuwa mbunge. Lakini nimeacha ubunge wa Ukonga nikiwa naibu waziri, nikasema Waswahili wanasema mtu kwao. Ninatamani tuchague halmashauri ya CCM hapa Tarime mjini. Ninatamani tuone halmashauri ya CCM Tarime vijijini. Natamani tuone mbunge Michael Kembaki mjini hapa. Ninatamani vijijini niwe mbunge mie mnaniona. Baada ya hapo, naomba mtuazime imani ya kura zenu. Sisi tutawalipa maendeleo. Tutampelekea Mheshimiwa Rais kero zenu. Mwisho kabisa, nimesikia maneno maneno. Nimesikia mikwara sana. Hapa tunajuana. Mimi naomba nikwambie Mheshimiwa mkoa, mimi ndio mgombea Tarime vijijini. Tendere kusiaga. Tendere kusiaga. Ile ya mwaka 2015, ile ngoma ile sio ngoma ya sasa. Mimi naitwa Waitara bwana. Mpole sana kama utakuwa mzuri. Mimi ni mnyama ukinikorofisha. Sasa mimi nitakuwa natumia nguvu kulingana na ukinzani. Mimi nimesoma physics. Ukija taratibu nitakuja taratibu. Ukija spidi nitakutuliza. Ule mpango wa Kenya, na mwenyekiti niseme, kama utaratibu ni ule wa mwaka 2015 ambao ulifanyika mwema, nilikuwa pale jana, kwamba kuna mtu anasema hapa tuna majambazi, hapa tufanye kampeni za ustaarabu, alafu yeye ana train watu Kenya. Wale watu tutaanza nao.